Majambo mengine, kuna jambo kalianzisha Mandala hapa. Nafikiri kwenye eneo zima labda ana, kwa sababu ilitokea kwenye kuna jambo moja, issue ya Mwalimu Selemani Mwalimu. Ikatajwa kwamba Selemani Mwalimu anaondoka Wydad anakuja Simba ambayo ni timu kubwa zaidi kuliko Wydad. Ile kidogo dunia ikafanya hivi. Hili jambo kaliibua tena huyu Bwana Mandala.
Bwana Mandala.
Ndio nikampa Mandala mfano mmoja mdogo tu. Atletico Madrid na FC Barcelona ni mkubwa
Kwa Ulaya Barcelona mkubwa.
kwa Ulaya. Kwa kigezo kipi?
Kule Ulaya.
Hoja itabaki.
Unaona sasa
Ukubwa unabaki kwenye mafanikio.
una nini kama klabu?
Yes. Ukubwa mara zote ni kile ambacho ulikibeba. Na wapinga mtu akiniambia Simba na Yanga mataifa huwa zinapiga hatua.
Hatua,
Yaani kila msimu Simba na Yanga zinapiga hatua kuyatafuta sasa hayo mafanikio.
mafanikio,
Tukija kwa mfano kwenye hizi issue za rank kwa namna zilivyokaa, it's very tricky leo kuamua ukubwa kulingana na rank kwa sababu moja, rank zenyewe huwa zinahesabiwa kulingana na hatua unavyoenda.
performance.
Kwa performance yako kwenye michuano kwa mwaka kwa mwaka kwa mwaka kwa mwaka, tunakuja kupiga hesabu ya miaka 5 umefanya nini kwenye michuano ya kimataifa, unajikuta kwamba kwenye zile hatua ulizozisogelea mara kwa mara, humo unajikusanyia alama ambazo zinakuweka kwenye nafasi fulani.
Mfano mwepesi, ranki ni kama msimamo wa ligi, kwamba unavyo perform ndivyo ambavyo unakuweka sehemu
Yes, kama msemo wa ligi kwamba kuna muda unaenda, yes, ambavyo unakuweka.
Yani
Sasa tukija kwenye kitu tangible, mfano leo Simba Sports Club yuko nafasi ya 5. Bingwa wa bara la Afrika FC Pyramid amezidiwa na Simba kwenye rank.
kwenye ranki yako.
Simba aliye nafasi ya 5 yuko juu ya watu ambao wanafukuza ya Zamalek, yuko juu ya TP Yanga Mazembe.
Yupo juu ya Zamalek, yupo juu ya Wydad, si ndio?
Yeah.
Yupo na ukiangalia nani TP bingwa mara 5, si ndio?
Yes. Yeah.
Na ana shirikisho 2 3, ana 2.
Ana mbili. Ana shirikisho mbili.
Tuna Zamalek ambaye pia mara 5, shirikisho 2, si ndio?
Mara 5, shirikisho mbili.
Tuna Wydad 3, si ndio?
Yeah. Yeah. Yeah.
Simba yupo juu ya hawa watu.
Yeah.
Kwa hiyo leo hii unaweza kusema kwamba Simba ni mkubwa zaidi ya TP, mkubwa zaidi ya Zamalek, mkubwa zaidi ya Wydad kwa sababu ya ranki.
Na hata ukitaka kuzungumza kwenye kizazi, hawa watu hawajafanikiwa zamani. Yaani kusema kwamba walifanikiwa miaka ya 90, hawa watu wamefanikiwa kipindi hiki, yani kwenye hiki miaka 10 iliyopita
Juzi tu iliyopita.
Ibra, mimi imani yangu inanipaga mpira ni namba.
ndio watu wamebeba haya mafanikio. Kwa hiyo
Ndio imani naamini kwamba nisikize Ibra kidogo,
Kwa hiyo bingwa mara 5 wa Afrika ni mdogo kuliko Simba.
mtu ana makombe 7 ya Afrika, Mandala, namba hizo.
nisikize Ibra. Mimi naamini mpira ni namba. Kama Haua
Namba ipi sasa?
ana assist ngapi, mfano goli ngapi, Yanga na point ngapi. Kwa mimi mkubwa wangu mimi namwangalia, naangalia chart ya Afrika. Giant team namba 5 za Afrika ziko ngapi? Namuona Simba yupo.
Kwa hoja ipi? Yani Simba yuko pale kwa hoja ipi?
Namuona Simba yupo katika timu bora za Afrika, timu namba 5.
Hapo nimkumbushe kitu. Msimu uliopita kulikuwa na African Football League.
Simba yupo.
Yeah.
Kigezo cha kwanza ilikuwa ni makombe ya Afrika ambayo shia kuyatoa. Walimchukua Enyimba ambayo haiko ranked, ila kwa sababu ana Champions League mbili mfululizo 2003 na 2004. Kwa hiyo angetaka kuchukua rank, Enyimba asingechukuliwa kabisa. Kwa sababu alikuwa yupo chini, haikuwa ranked kipindi kile.
Na mashindano yakawa yanatajwa ya timu
Ilikuwa timu 8 msimu.
8.
Simba alicheza.
Simba alicheza.
Alicheza kwa sababu mabingwa si walikuwa shaisha.
Alicheza kwa nini? Alichukua bingwa. Simba alichukua bingwa.
Mabingwa walitangua ichukuliwa wote ambao shaikutwa lile kombe.
Simba, yani unajua ukubwa kama upo, Simba alicheza.
Kwa hiyo ingekuwa wangetaka wachukue rank tu peke yake, maana yake Enyimba asingecheza ile shirikisho kombe kwa sababu alikuwa, ila kwa sababu ana Champions League tena
Yaani Anakuwa
Ndio.
mara mbili mfululizo. Tena muda mrefu tu 2003 2004 huko wakamweka pale. Kwa hiyo rank wakati mwingine ni msomo tu wa ligi. Ni kama status ya muda ukapanda ukapotea.
Kama
Umemwona huyu, tumpe mfano mdogo. Club World Cup iliyoisha.
Yes.
England, bingwa wa England Liverpool hajaenda.
Hajaenda.
Kaenda bingwa 2021 wa Ulaya Chelsea. Amerika Kusini kule hakuna hata mmoja alienda kwa ranki. Afrika Kusini, Amerika Kusini hakuna alienda kwa ranki.
Wote mabingwa.
Wote wameenda kwa ubingwa.
Wale wa Brazil wote ulioona pale
kwa hiyo
Wa Brazil wote ulioona wameenda kwa ubingwa, hawajaenda kwa ranki.
walienda kwa ubingwa kulingana na namna ambavyo waliweza. Walienda
Ibra hapa tunalazimisha kuna kitu tunakitengeneza tuine kwamba ukubwa.
Hatulazimishi,
Kwa sababu mimi naamini Simba na Yanga hapa Tanzania historia asilimia kubwa kimafanikio tunafanana, japo Yanga katupita kidogo.
amfanani. Kakuzidi bwana.
Kidogo katupita kuchukua ubingwa wa ligi kuu mara nyingi ndio alichotuzidi yeye.
Ndio ukubwa sasa huo.
Lakini sisi kuna sema sisi tumemzidi.
kwenye
Kwenye
Kuna baadhi ya makombe sisi tumechukua mengi kuliko yeye.
ni kwenye hayo mashindano.
Kuna baadhi ya makombe sisi tumechukua kuliko yeye.
Yaani Mandala, umesikia Mandala? Leo hii wewe ungekuwa una kombe la Afrika, si ndio?
Yeah.
Kwenye mafanikio ya continental level, Yanga angekuwa hakushiki.
Si ndio?
Tena mbali sana.
Lakini saa hizi utakapokuja kwenye nchi ya Tanzania ukaambiwa timu kubwa ni nani? Usipoanza na umri, utaenda tu kuangalia timu iliyoshinda makombe mengi ambayo utakutana nani?
Na Yanga.
Utakutana na Yanga Afrika, si ndio? Ndio maana Manchester United walikuwa hawataki Liverpool wachukue ubingwa msimu uliopita kwa sababu walikuwa wanaenda kutai, zinaonekana zote ndio timu kubwa zenye mafanikio Uingereza kwa sababu ya makombe.
Au na kwa kusama hapa hapo, labda nimuulize na Mandala, kati ya Azam ipi timu kubwa?
Namungo na Azam. Azam timu kubwa.
Na Azam
Bwana Mungu
Kwenye ranki Azam hayupo.
Namungo liko Azam ranki za CAF.
Na by the way, Namungo, sawa Mandala, Namungo ni timu ya 75 kwenye ranki Afrika.
Afrika hayupo.
Azam hayupo ranked.
Kwa hiyo Ibra, hapo mnaniambia kwamba zile ranki hazina faida yoyote.
Zile ranki ni kama msimamo wa ligi kwamba kesho unaweza usiwepo, lakini ukiwa umeshinda makombe, umepewa
Lakini mpira
Unabaki na hadhi yako.
mfano wa Enyimba, unabaki na hadhi yako kwamba wewe ni mkubwa kutokana na mafanikio. Ndio maana tukakuuliza mfano wa wazi kabisa. Barcelona na Atletico Madrid, nani mkubwa?
Sawa basi mimi nashukuru, lakini mimi siwezi kubishana na chati ya Afrika.
Hatujakataa. Simba kwa sasa Afrika yupo juu. Na ndio maana nimekupa mfano mmoja.
Na yes.
Bingwa mara 5 wa Afrika Zamalek, si ndio, na TP Mazembe wamezidiwa na Simba.
Wapo chini.
Si tukakuuliza swali jepesi, Zamalek na TP Mazembe na Simba, nani mkubwa Afrika?
Wapo chini ya Simba. Nani mkubwa?
Tupe na hiyo.
Ndio nimesemaje? Kama mmelazimisha. Ila
Hatujalazimisha.
Haya ndio uhalisia.
mimi sibishani na rangi. Yaani mimi sibishani nawe. Naheshimu. Waliopanga mimi naheshimu. Kwa hiyo mimi heshima yangu na
Na ile haijapangwa. Ile performance ile wala sio uchawi, hapangi mtu. Ni wewe unavyo perform.
Kuna utaratibu kabisa.
wana perform
Yani ile ngoma ipo wazi.
Na ndio maana hata faida zake.
natoka nizijue mimi Simba na Yanga. Nikiangalia kwenye rangi mara nyingi Simba nakuwa juu ya Yanga.
Kuna muda Simba alikuwa, Yanga alikuwa juu ya Simba.
Mwaka gani?
Msimu 2016 17 17 18.
Kabla ya 18.
Yanga alicheza mara mbili hatua makundi ya kombe la shirikisho.
Sawa.
Kipindi hicho Simba alikuwa anaishia hatua za awali. Kwa muda Yanga alikuwa ipo juu kwenye renki zaidi ya Simba.
Kuanzia hapo mpaka sasa hivi tunaongea
Kuanzia 2018 mpaka sasa hizi, of course Simba amekuwa yupo juu kwenye rank.
Hapo ndo Simba akaja juu sasa.
muda wote. Na sio kwa juu tu, na sio kwa juu tu, kwa juu kupitiliza, kwa sababu kipindi anasema Yanga yupo juu kwenye ranki.
Sasa hiyo huwa inatokea
Sio tunacheka Ibra. Kipindi Yanga yupo juu kwenye ranki, kipindi hiko Yanga 20, Simba 30 na ngapi. Lakini sasa tunapoongelea Simba ipo juu wa 5.
hata huyu TP muda alikuwa juu, alikuwa zaidi ya Ahly.
Sawa.
Huyu TP huyu
Lakini bado ukubwa wa Ahly ulikuwa pale. Kwa sababu Ahly nafikiri kama miaka zaidi ya 8 alichukua ubingwa.
ulikuwa pale pale. Yes, mara mwisho 2015 mpaka hadi 2020.
Hadi 2020 Ahly ana ubingwa. TP Mazembe amekuwa club namba 1 kwa muda mrefu sana. And mind you, TP Mazembe wakati anakuwa namba 1, kama nakumbuka vizuri, ligi ya Kongo pia ilikuwa juu, ilikuwa namba 1.
Yeah. Yes.
Lakini ilikuwa ni timu moja tu ambayo inabeba ligi nzima ya Kongo, TP.
Yeah, anachanga point nyingi.
Nakumbuka TP alikuwa ubingwa wa Afrika, kuna time wakapiga back to back shirikisho.
Aipiga back to back.
Na nusu finali zilikuwa kawaida.
Alichukua Afrika 2009 2010, akaja akachukua 2015, akaja akachukua kombe la shirikisho 2016.
Kisho.
Ile ikawa yupo juu zaidi ya Al Ahly kwenye makombe mengi kuliko yeye.
Kwa hiyo hapa tusubiri.
Wewe chukua kombe tu Mandala.
Simba itabeba ligi.
Bana, tunapata mapumziko mafupi, tunarejea. Hii ni Kipenga Xtra. Mimi ni Ibrahim Kasuga, Msajigwa Senior, Samuel Rashid Wakanda pamoja na Mandala. Kuanzia leo anaenda kama mzee wa rangi.